Jamani, mimi niko na vijana wa Musti hapa mwaka wa 4, na brother hapa alikuwa Musti. Vipi eti mnawezaje kuishi bila mahusiano?
Kiuhalisia ni kwamba tunaweza kuishi bila mahusiano kwa sababu ziko faraja ambazo tumezikuta katika ibada. Zamani kwa tegemea faraja kwamba nikiwa na mwanamke au aina fulani ndo nafarijika, lakini saizi faraja ya kweli ni kwamba tunafanya nini na tunaendelea kufanya nini, na huwa hatuangalii picha chafu za kwenye mitandao, hatukaekai sehemu za vijiwe na vitu kama hivyo ambavyo maelezo mengi ambayo tumekuwa tukiyatoa kwenye clip.
Na jambo lingine inakuwa ni kwamba kwenye akili kuna kuwepo na jambo lingine la msingi la kufanya, kwa sababu mtu anaingia kwenye mahusiano kwa sababu hana jambo la msingi la kufanya. Kisha kuwa na kazi ya maana ya kufanya, hicho kitu kinakuwa hakina maana. Kwa sababu zinakuwa ni elimu ambazo mtu alikaririshwa kwamba ikiwa hivi itakuwa hivi, ikiwa na mpenzi. Yaani ukishafika mahala ambapo akili ya aina hiyo inatoka, basi hivyo vitu unakuwa unaviona havina maana.
Kwa hiyo inategemeana na ibada gani unaifanya.